Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigella amesema atapeleka timu ya Wataalam kwa ajili ya kuchunguza aliyesababisha kuwepo kwa hoja 72 za ukaguzi zilizotolewa na Mkaguzi wa hesabu za serikali CAG katika Halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga. Shigella ameyasema hayo wakati wa kikao cha baraza la madiwani cha kujibu hoja zilizoibuliwa na Mkaguzi wa hesabu za serikali CAG kilichofanyika shule ya sekondari ya Sonidei.
Issues, lakini bado mmepata hati safi na mnastahili kupongezwa. Matokeo haya ya kupata hati safi ni ushirikiano na umoja ambao mko nao, lakini pia ni uwajibikaji wa pamoja wa kuhakikisha maagizo na maelekezo ya ukaguzi mnayazingatia na kuyafanyia kazi. Kama walivyosema wenzangu waliotangulia, kwa kweli halmashauri yetu ina hoja nyingi sana, na nyingi ni za uzembe. Nyingi ya hoja hizi ni uzembe wa watumishi wetu kutokutimiza majukumu yao. Sasa nisingependa niende item by item kwa sababu zote hizi zimedhihirisha uzembe. Nitaleta timu ibaini kwa nini uzembe huu umetokea, na timu hiyo wala sigharamii mimi ofisi yangu, utaigharamia wenyewe kwa sababu imesababisha hili tatizo. Na kama tutabaini yuko mtumishi ambaye amesababisha uzembe, ameagizwa mara ya kwanza hakuleta, kaagizwa mara ya pili hakuleta, tutachukua hatua za kiutumishi, kwa sababu tusingependa tuendelee na uzembe katika mkoa wetu. Eneo la pili, tumeona hapa kuna zaidi ya milioni 9 zimetumika kulipa wafanyakazi ambao hawapo kwenye orodha, aidha wamestaafu au wametangulia mbele za haki.
Naye mkuu wa wilaya ya Lushoto January Lugangika amesema amesikitishwa na hoja hizo.
Hizi hoja zilizoibuka hapa nyingi na zimeweza kutolewa majibu kwa wakati mwafaka kabisa, zingeweza kupungua. Sasa hii ni dhahiri wazi kwamba wataalamu umakini umepungua, umekuwa wazembe kupita kiasi, uwajibikaji haupo, na lazima hapa hatua za kinidhamu zichukuliwe, tujue ubovu unaanzia kwa nani. Ni kitendo cha aibu sana na cha ajabu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, siongelee waheshimiwa madiwani, nimesema watumishi. Kwa hiyo bado niko na watumishi hapa, sioni dalili yote Mheshimiwa Diwani, hapa ni nyie. Mjitafakari. Nishawaeleza kwamba siku hizi hakuna barua ya onyo wala onyo ya mdomo wala onyo ya barua, ni kusukumia pembeni. Hatuwezi kupoteza hela zote hata karibu milioni 300.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Lushoto Rashid Shekalata walikuwa na haya ya kusema baada ya kutolewa kwa hoja hizo.
Kama baraza la madiwani litakuwa halisikilizwi sawasawa, haya yote yatakuwa yanaendelea kutokea. Kwa sababu mchunga ng'ombe akishapotea basi na ng'ombe wote wanapotea. Sasa kama tutakuwa hatusikilizwi, na sisi tunasema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, basi kama hatusikilizwi tunanyamaza, tunangojea nguvu iliyoko juu. Kwa hiyo lazima na sisi baraza la madiwani mtusikilize, sisi ndio tunakaa na hawa watendaji. Ngaja sema tubadilishia mchungaji wa ng'ombe, ngoja tuangalie navyoendelea. Mchungaji wa ng'ombe akishapotea tu basi na ng'ombe wote wanakwenda ulea. Na nirudie tena kuwashukuru kwa kutuelekeza vizuri, na msituchoke. Umri wa miaka 6 sio mkubwa sana, maana umri wa miaka 6 bado tunatambaa. Kwa hiyo msituchoke, tuna miaka 6, endelee kutupa nguvu na kutupa nguvu kwamba tunaweza. Mwisho niwatakie safari njema.
Taratibu kwa Bumbuli. Ndugu zangu wote kwa pamoja, hebu tuungane tuone kwamba hii ni fedheha, na sisi kama chama chenu, hasa kwa sasa ambao ndio jukumu la kuisimamia serikali, na sisi tuseme mmetuangusha. Na ndiyo maana sasa kwa wajibu tulioupewa tunaingia hata kwenye ile miradi yenu kuikagua na kuona thamani ya fedha. Nyinyi ni mashahidi, tumepita Kwenye vituo vya afya na maeneo kadha tumekuta kuna mapungufu na tukaagiza kwamba yale yarekebishwe. Lakini yote kwa namna moja, ukipata hata taarifa ni yale watu kufanya kazi bila kushirikiana. Viwango vya kununua vifaa au taratibu za manunuzi za serikali zinafahamika, lakini kule tuna wenzetu wajitwalia madaraka, wananunua vitu vile keshi. Ndugu zangu, kununua keshi kuna kiwango kinachokubalika kisheria, lakini kule kuingia na kuchukua fedha ya serikali unakwenda kufanya manunuzi kana kwamba unakwenda kufanya manunuzi ya duka lako au ya biashara yako binafsi. Ndugu zangu, pale kwa kweli mtatuweka pabaya. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niseme tu kwamba sisi hatutaungana na maovu. Sisi kama chama hatutaungana na maovu na hatutatetea maovu. Kwa yule ambaye atakuwa ametufikisha hapa, basi hapo itakapothibitika, hatua za kisheria zikichukuliwa, usije ukasubutu kukimbia kwa mwenyekiti wa chama ama kwa katibu wangu. Hatutaungana na wewe. Sisi tutaungana kuona kwamba sheria inachukua mkondo wake.
Hata hivyo, mdhibiti na mkaguzi wa fedha za serikali kutoka ofisi ya CAG mkoa wa Tanga, Asman Mustafa, aliwataka madiwani kuwasimamia watendaji ili kuondoa hoja hizo katika kipindi kijacho. Nikiripoti kutoka Halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.